Maji, kuna viongozi, kuna uongozi, umeona, kuna wasanii, lakini msemaji wa bendi mkuu atakuwa ni Bwana Arafati Mchambwa. Yeye ndo atakayekuwa maswali mengi ataelekea kwake na ataweza kuyajibu. Kwa hiyo mimi naomba nifungue tu rasmi shughuli yetu ya leo. Karibuni sana na Arafati, karibu sana.
Asante kiongozi wangu.
Sogea mbele kidogo. Na vipi?
Mziki wa taarabu bado upo, ila wasanii ndo tumeshuka. Sasa wasanii sisi tulivyojiita The Best Melodies, tukakutana hapa, tuliangalia hizo changamoto kwanza, kwamba mziki wa taarabu wanasema umeshuka, kumbe hapana, ila ni sisi wenyewe wasanii ndio tumeshuka, kwa sababu vichwa vyetu hatuvitumi kwa ajili ya kufanya jambo ambalo wapenzi watasema kweli hili jambo limefanyaje, limefanyika. Sasa sisi kwa pamoja tukakaa tukasema tufanye nini? Hem, tutengenezeni nyimbo nzuri za taarabu zenye maadili, zenye maneno mazuri, zenye melody nzuri, waimbaji wazuri, waimbe vizuri, afu tusipelekeni kwa washabiki, afu tuwasikize washabiki wanasema nini. Kwa hiyo tumebadilika. Umeona mfumo wa taarabu ambao upo sasa hivi tumeubadilisha. Tunatengeneza mfumo mwingine ambao mpenzi ambaye anatambua taarabu atasema sasa hii ni taarabu. Kwa ameisikia kweli hii ni taarabu, kweli amemsikia pale mwimbaji ameimba taarabu. Kwa hiyo wapenzi wa taarabu ambaye anapenda taarabu akae mkao wa kula kwa kutegemea anapata kile ambacho nini amekimisi kwa muda takriban wa miaka 10 hajawahi kukisikia. Kwa hiyo sisi tulipoamua kufanya hicho kitu tulivyokubaliana, tukakubali sasa tuseme nini? Tuambie watu kwamba the best melodies modern taarab. Kwa hiyo melody ambazo zitakuwa ni bora mbona kwenye taarab zitapatikana the best melodies. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa ambacho tumekuja nacho kipya kwa wapenzi wetu.
Na kutokana na staili yenu itakuwa ile nini staili gani ya siku hizi ya taarabu sharozi nini?
Rusha roho ni rusha roho, lakini sisi hatupo kwenye tara dance, sisi tupo kwenye modern taarab, lakini tutachanganya, tutafanya modern taarab na old taarab. Kwa hiyo tutapiga katika vyombo vya moto na tutapiga katika vyombo vya baridi.
Na mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi katika bendi yenu?
Mpaka sasa hivi tushatengeneza nyimbo 5 ndio ambazo ziko tayari kabisa, zimesharekodiwa.
Nyimbo 5 ambazo ziko tayari kabisa. Na mna wasanii wangapi kwenye kundi lenu?
Tuna wasanii tuseme bendi nzima takriban ya watu 15 pamoja na uongozi wake.
Basi tutajie majina ya wahusika wengine ambao wapo kwenye kundi lenu au bado si?
Sio siri sana, lakini pointi yetu kwamba hatutaki kufanana. Tunataka tutambulishe bendi, alafu tuanze kutambulisha msanii mmoja baada ya mmoja kwenye vyombo vya media.
Kisira, kutuita hapa maana yake tuijue bendi ilivyo, right?
Naam. Hii hapa.
Sawa, eh?
Ndio.
Hii ni bendi, lakini tunahitaji pia tujue miongoni mwa wasanii.
Ndio.
Namuona Isaka Mongo, namuona.
Hilo ni swali ambalo unaweza ukaniuliza kwa nini unamuona Isaka Mongo? Basi nitakwambia ndio.
Siwezi kukuuliza mmoja mmoja, kwa sababu nikianza kuuliza hapa nitauliza wote. Tuambie, tupo wasanii 15.
Ndio.
Baina kati ya wasanii, viongozi fulani, mkurugenzi fulani, nini, waimbaji ni hao, wapigaji ni hao. We need that. Tunahitaji tuondoke na nini?
Of course sasa ndio maana nikasemaje, sisi taratibu ambayo sisi tumekuja hapa kuja kutambulisha bendi na baadhi ya wasanii ambao wako hapa. Ushafahamu eh? Kwa hiyo ni watu ambao katika uongozi watakao kuwepo, ambao mnawaona hapa watakuwa pamoja katika uongozi wa bendi, maana wale wako hapa. Sasa tukitoka hapa sasa, sekta inayofuata ni kutambulisha wasanii wote jumla kwa pamoja.
Ikiwemo wewe mwenyewe.
Nikiwemo mimi mwenyewe ni msanii wa hiyo bendi, lakini kwa sasa hivi nasimama kama kiongozi kwenye bendi.
Mmejipangaje? Maana tunaona makundi mengi yanavurugika, nyinyi mmejipangaje kwa upande wenu?
Ya, makundi mengi yanavurugika kwa sababu yanamtegemea bosi. Umeona eh? Yanamtegemea tajiri. Lakini mfumo wetu sisi uko tofauti kidogo. Sio kumtegemea tajiri au kumtegemea bosi. Kwa hiyo ni mfumo ambao tumeamua sasa wasanii wa taarabu sasa, hem tujiangalie sisi wenyewe nini tutafanya.
Mjitathmini wenyewe.
Kujitathmini wenyewe, japokuwa tuna wakurugenzi katika bendi, umeona eh? Kuna mameneja, kuna makatibu, kuna mweka hazina, lakini bado chachu ni kwamba sisi wasanii tujikwamue katika hili. Kwa hiyo yeyote anataka kujikwamua basi tutakuwa pamoja naye. Nikianza kule mwisho kabisa, tuna kiongozi wetu ni kwa upande wa nidhamu. Umeona, yeye anaitwa Haruna Said. Anaweza kusimama na kuwasalimia.
Haruna Said.
Yeye ni mtu wa nidhamu, ni kiongozi kwenye bendi.
Endelea.
Anayefuata anaitwa Mojabu Nyumba.
Mojabu.
Mojabu
Mojabu Nyumba. Yeye ni mweka hazina kwenye bendi.
Hazina. Anayefuata
Anaitwa Arafati Mchambo, nafikiri yeye ni kama msemaji wa bendi.
Chambo.
Ndio. Arafati Mchambo.
Chambwa.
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 Anachamba kweli.
Sana. Anayefuata huyu nafikiri anatambulika kama Isaka Mwango, ni mwimbaji, lakini yeye atakuwa ni director kwenye upande wa wasanii.
Mungu mwimbaji director.
Upande wa wasanii. Anayefuata anatambulika vizuri kwa sura, mama ni Pestara, anaitwa Rahma Machupa, lakini yeye atakuwa kama matron kwa upande wa wanawake.
Basi naomba vionjo.
Mimi simama hapa ni katibu. Ongea hapa ni katibu. Mtendaji. Ni katibu Wa bendi.
Wa bendi.
Jina
Naitwa Omar Ramadhani, lakini jina la bendi ni Omar Kisira. Anatambua hivyo.
Basi itakuwa vizuri.
Hii tunaanza nani burudani?
Bwana, naitwa Isa Kamongo. Nashukuru pia katika bendi yetu hii mpya tulioanzisha kwa sababu ya wasanii wenyewe kujikomboa, na katika nyimbo tano na mimi nyimbo yangu ni mojawapo inayokwenda kwa jina la Ananipa Raha. Sio tu tukiwa ndani, hata nikitoka naye amedamshi mpenzi, si kwa maneno hata kwa gani, huyu siachani naye, bora nife kifo cha mapenzi. Iwe bichi au kasino, mizuka ikinipanda R&B. We, mtoshi.
Naitwa Arafati Mchambwa, ni msemaji wa bendi hii. Nimewaita hapa ndugu mtangazaji kuja kuwatambulisha bendi yetu ambayo tumeizindua sasa hivi. Hii bendi inaitwa The Best Melodies. Tumesajili BASATA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.